Mwandegera mwanderemo, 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 mwandegera mwanderemo.
Mandelemo, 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 mandegelo. Ah, hiyo kama wakaburu jogging.
Sio jogging hapa, tunaamusha mzimu, sawa? Karibu sana kijana wangu, nakusikiliza. Hapa umefika kwenye mwamba wa Afrika.
Ah, mtaalamu, mimi nimekuja nasumbuliwa tena, nahisi wanaonisumbua ni wachawi. Kama unavyojua binadamu ni wabaya, na sijui shida yao ni nini. Kuna wakati naamka nimechoka hapa maeneo ya kiuno, naona kama fizi inataka kutenguka hapa kwenye kiuno. Sasa nikaona hata ngoja nije kwako mtaalamu uweze kuniangalia.
Mimi nalitambua hilo. Mimi nimekuona kabla ya wewe kukanyaga miguu yako hapa. Ile unaamuka asubuhi, mimi nakuona mlangoni unatoka mpaka unaelekea kwa mama miogo pale unakula miogo na kuona hapa kwenye kiganja cha mkono wangu na kuangalia. Mpaka unafika stendi pale unagombania kupanda kwenye daladala, mimi nakuona. Na yote yale ni majaribu ambayo ulikuwa unapimwa mitihani. Lakini mpaka ukafika.
Mganga, mbaya hiyo.
Sio mbaya tu, bado inazidi kuwa nzuri kwa sababu umefika kwenye miguu ya mwamba. Mpaka ukafika jaribu stendi hapa. Ukachukua bodaboda, ukaelekezwa mpaka ukaja hapa kwenye miguu yangu. Una bahati sana.
Kumbe wewe unaona.
Mimi naona sio kwa macho haya, lakini
Sawa. Kwa hiyo wakati naingia bafuni ulikuwa unaniona?
wakati unaingia bafuni nilikuwa bado sijaweka mitandao yangu vizuri
Ah, hapo sasa sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unanisaidiaje mganga?
hapa cha kukusaidia. Alafu kwanza jambo moja, au wachawi uliowasema hapa, mimi nikiwaangalia kwenye darubini yangu wanakuchezea sana wewe, sawa? Mchana wanakuchezea kama mpira Ronaldo anavyopiga danadana, ikifika msiku ndo wanakubenua benua, yani wanakuvurunga. Utulie utulie, muda wote unayumba yumba kama moneso,
Mimi nachezewa. Nachezewa na wachawi.
lakini uko mikono salama, yatakwisha. Sawa? Nakupatia dawa moja hatari, nakwambia hawatakusogelea, yani watakuwa nakuona kama pilipili jinsi unavyowasha. Kuna dawa moja inaitwa mkungwa. Hiyo ni dawa yenye tiba ambayo ina uwezo wa kunasa na kunasua. Ni dawa ambayo ilitumika kwenye vita ya zamani huko Ujerumani huko kunasa wale wa Filipino wanaoenda kupigana na Warusi, walinasa kwenye vita. Baada ya kunasa kwenye vita wakaja kunasuriwa tena kwa dawa hii. Leo nataka nikupatie wewe uende ukawakomesha hao viburi wanaojifanya wanajua, sawa? Mwandegera mwanderemo, mwandegera mwanderemo, mwandegera mwanderemo.
Mandegelo, mandegelo, mandegelo.
Umeona hii dawa hii hapa? Ishika vizuri. Usitegetege mikono hapa, sawa? Hiyo dawa ni kwa ajili ya kuwagandisha.
Wangekuwa bongo movie wangepokea huku wanatetemeka.
Lakini wewe mkomavu, umeona? Hiyo hapo ni kama remote, unagandisha stop, alafu kuna play ipo ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kugandua. Hii ndio hatari zaidi.
Kwa hiyo mganga, hii unataka kuniambia nikimwaga tu ananasa?
Yaani hawatikisiki, wananasa kabisa kama nguzo ya umeme ile.
Tazama wanapoenda kuponza vijana hao. Nashukuru sana mganga.
Hatujamaliza bado. Kuna hii hapa. Shika. Hii ndo mganduo. Inaitwa mpake mganduo, mpake mganduo. Mgando.
Hii ina kitu hii.
Lazima iwe na kitu, usimuone ndani kuzito humo. Ina kitu ndani humo.
Basi sawa mtaalamu, mimi nikifanikiwa nitakuletea sadaka.
Yaani hata usipoleta sadaka, leta kuku tu. Kuku inatosha.
Kuko si ndio hiyo sadaka mganga mzima lakini.
Mwandegera, mwanderemo, mwandegera. Usiangalie nyuma unapoondoka. Ukiangalia nyuma dawa yote imeharibika. Baada ya kuganda wao utaganda wewe.
Wa mchizi bote kachukulia poa kabisa, nikaenda kwa shemeji kati ya ndogo ndogo. Hapa ndio muda wa kumtokea. Muda wa kumtokea jua sasa hivi ashakuna mingoko yake maji mengi karara. Ndio muda kwenda kumsumbua sasa hivi. Au mnasemaje wanangu?
Sikilizeni niwaambie wanangu masela. Unajua leo ni siku mbaya sana. Leo tusiende, twende usiku.
Mjuba ruba king'ang'a chura chura aluki mlima. Ni nini ya kwenda usiku? Hakuna kwenda usiku. Kaja kayatibua kaya vaga. Au sio bwana? Anakuja kuchokoza masela. Unawachukuliaje masela? Masela ni namba chafu. Alafu unaleta umama mama. Sikiliza ngombe dengera hii. Hakuna kwenda usiku. Ni sasa hivi tunaenda kumsumbua. Usiku tunaenda kumchezea. 26 kipaji, 26 namba.
Oa, mimi niko upande wako afu mimi shabiki yako. Sema nini mdogo wetu anazingua, anaanza kutupinga sasa. Habari gani analeta? Atakiwa nisikilize mimi, mkubwa mwenyewe nimekabidhiwa mimi, afu wazee wenyewe wanajua kwa amemkabidhi Taila, si unajua zile pale. Alafu mkubwa wenyewe toka amenikabidhi, wenyewe wanajuta. Something moja mkubwa mimi nabebea ndumu. Kwa takiwa nisikilize mimi. Oa, tunamtokea sasa hivi, si unajua zile pale. Au mnasemaje?
26 namba kipaji kama chopa.
Oa wanangu, kama tulivyoelekezana hapo ndio tumeshatua. Hakuna mambo mengi, cha msingi kazi kusumbua, tulimweza kusumbua. Mnasemaje masela?
Ehe, yani mjuba roba kaya kanyaga achangali angali bamnyori. Yani kaya kanyaga anakuja kuchokoza masela. Unachukua demu wa msela geto?
Mbona kama siwaelewelewi hivi?
Huwezi kuelewa mwenyewe bado mdogo tu kwenye mambo haya, huwezi kujua chochote. Tulia kwa tukuonyeshe wachawi wenyewe wapo na wachawi wenyewe ndio sisi hapa. Si mnajua zile pale oa.
Ni mwendo wa gwara gwara. Gwara gwara.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Gwara gwara.
Le monde part en couille.
Mbona kama nimeganda hivi?
Mpaka nimenasa vile.
Hapo mwanangu wa chumvi nyingi anasemaga wozori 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 Sheila, lakini mimi niseme tu ehe. Kwa nini umekubali kuuponza mwili wako? Na
Hapana, mimi sio mchawi, mimi nimepata tu mkumbo. Huyu ndo kanishauri je kuroga. Huyu hapa huyu.
mnanichezea sana. Taarifa zenu nimepewa na mtaalamu.
Eh?
We bwana, kupaka mafuta.
Mama huu.
Mwendo ni kupakwa mafuta uganduke au ugande hapo hapo.
Najua hiyo. Unipaki mafuta. Na bado hujasema. Yaani bora niganda dingila hii baba la baba hivi hivi tu nije kupata maibu.
Kwa umekubali kuuza mwili wako, kwa nini sikupake mafuta kidogo tu? Na mimi nitakupaka kidogo tu, ila kama angekuwepo mtu mmoja anaitwa Nyau, kwako ungekuwa ni hatari. Nyinyi si wachawi, nakupaka mafuta au nikuache hapo hapo?
Baba la baba, mimi naomba unisamehe tu, yani nisamehe kwa sababu yani ndio kwa sababu ya pili yani.
Nikupake mafuta?
Kakaangu, mimi naomba nipake, lakini angalia na umri wangu mimi jamani. Eh? Angalia na umri wangu mimi jamani.
Eli yenu nyinyi mliokubali kupakwa kuliko huyu aliyekataa kupakwa, maana siku ya leo ataganda hapa hapa. Wewe umekubali kupakwa na nakupaka, uje ule huyu anaganda hapa hapa, umwenzenu huwa aondoke.
Na mimi na mie dingira hii baba la baba. Na mimi nipake mafuta. Nipake.
Si ulikataa kupakwa mafuta?